Ndipo maandiko yakasema kwamba katika Joshua hiyo 6:25 akasema kwamba lakini Yoshua akamhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumbani na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, naye akakaa katika Israeli hata leo, kwa sababu aliwaficha wajumbe aliyowatuma Yoshua kupeleleza nchi au mji wa Yeriko. Kwa hiyo huyo mwanamke akawapokea wale wageni akawaficha. Wakati anawaficha, wakaja watu maadui kuwafuatilia, sema lakini ni kama walikuwa maeneo haya, ni kama nyayo zao zimeishia hapa. Sema tulizie mji. Wakaenda kwa huo mji wa Rahabu, wakamsalimia, je, hujaona wageni wowote wameingia kwenye mji huu? Hujaona wageni wowote wameingia kwenye mji huu? Yule mwanamke akasema hapana, wageni siwaona, hebu piteni huko mbele, hebu wafuatilieni kwa bidii sana. Fuatilieni kwa bidii, yamkini wameenda mbele huko, fuatilieni kwa bidii. Kaongea kana wakodolea, fuatilieni kwa bidii, yamkini wamepitiliza huko mbele, fuatilieni kwa bidii. Wakati wanaondoka kufuata njia nyingine, kuwafuatilia kwa njia zingine, akarudi ndani yule mwanamke kahaba akamwambia, jamani, pandeni paka, unajua sasa hivi nilitoka nilikuwa naongea na watu fulani, wanawatafuteni, wanawatafuta ninyi. Kwa hiyo ili niwasaidie ni damu zenu zisimwagike katika mji huu, naomba tafadhali njoni, pandeni huko darini, laleni, muwe kimya na tulivu kabisa kabisa. Wakienda wakitokomea huko, nitawaelekeza njia nyingine ya kupita. Basi wakakaa wakatulia vizuri, akaangalia muda umeenda, watu waliokuwa wanafuatilia wamepitiliza, wameenda zao. Baada ya kupitiliza wameenda zao. Sasa ikaja sasa, akawaambia nawatolea hapa dirishani, lakini mniapie kwamba najua kabisa kwa jinsi mlivyotetemesha huu mji, ninajua kabisa huu mji sasa umeshauteka, uko mikononi mwenu. Huu mji una dhahabu, mji huu una fedha, una hazina za dhahabu, mji huu una utajiri mkubwa. Niapieni, mtakapokuja mtanisaidiaje? Naomba mniangalie mimi na familia yangu na nyumba ya baba yangu. Wakamwambia sisi tutakusaidia. Tutakapokuja ukisikia tu tumekuja, kusanya ndugu zako, rafiki zako, ndugu zako wote waingize ndani nyumbani kwako. Alafu weka alama nyekundu kwenye nyumba yako, kwenye mlango wako na kwenye dirisha lako. Tutakapokuja sisi tutakapofanya, tutaangalia alama nyekundu kwenye mlango wako na tutawaambia jamani, huyu ndiye aliyetuponya. Haleluya! Kwa hiyo huyu mwanamke aliponya maisha yake, akaponya familia yao na uzao wao, na mpaka leo maandiko yanasema wako Israeli mpaka leo, kwa sababu alitumia kipawa chake.
Amina.
Kinacholipa ni kipawa.
Amen.
Umelia sana miaka mingi uhurumiwe, kinachokusaidia sasa ni kipawa.
Amina.
Amka, changamka, changamka, zinduka kwenye usingizi.
Amen.
Kinachokuokoa sasa ni kipawa. Changamka, tumika. Kuna mwanamke mwingine tena, maandiko yanatushuhudia, anaitwa huyu mwanamke ni mwanamke Mshunami. Huyu mwanamke na mwenyewe alikuwa anaitwa ni mwanamke mwenye cheo. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi 17. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi 17. Mwanamke huyu maandiko anasema ni mwanamke mwenye cheo. Alikuwa ni mwanamke mwenye cheo. Alikuwa ameolewa na cheo kikubwa na nyumba kubwa, magari ya kifahari, ni mtu tajiri. Mwanamke mwenye cheo ana uwezo mkubwa, ni matajiri. Lakini hawakujaliwa kupata mtoto. Lakini kuna watumishi wakawa wanapita pale, Elisha, nabii Elisha na Gehazi unapita hapo, unapoenda kwenye huduma sehemu nyingine wanapita, wanaonga, nasema moyo wako kashuhudiwa, hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Na shuhudiwa ni watumishi wa Mungu. Ngoja, nyumba hii ni kubwa, wanapitaga mahali hapa jioni sana, lakini ngoja nitengeneze chumba hichi, nikate partition ile chumba kubwa lile libangaloli kubwa la chumba, na kata partition hapo, nimwekee kitanda, niweke na meza, niweke na taa, wanapokuja walale. Akafanya hivyo kimya kimya mpaka alipokamilisha, hakumwambia. Baada ya kukamilisha, anaona wanapita, akawaita, akaambia watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, Mungu ni mwema, shalom.
Jamani, mnapitaga saizi, mbona naona mbele hapo ni kipori tu, kichaka tu, mpaka mfika mnakoenda si mbali sana. Hebu nina nyumba hapa kubwa tu, muwe mnalala basi mnapopita mida kama hii, msitembee usiku tafadhalini. Akawaomba, akawasihi watumishi wa Mungu, wakelewa, wakalala. Walipolala, kumbe yeye alikuwa hakuwaambia hitaji alilokuwa nalo, ila yeye aliangalia kwanza atumie kipawa chake kutumikia watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wakaendelea kulala na kuondoka, wanakula, wanalala, wanaondoka, wanakula, wanakunywa, wanalala, wanaondoka. Ukafikia wakati ukaja siku moja wamelala, wameamka asubuhi, wamekunywa breakfast, wanaondoka. Sasa wakati wamekula breakfast wanaondoka, ghafla huyo mtumishi nabii akasikia roho wa Mungu anamwambia, hebu mwambie huyu mwanamke ana shida gani? Kamwambia Gehazi mtume, hebu muulize mwanamke Mshunami ana shida gani? Mbona moyo wangu unashuhudiwa, anahitaji, kuna kitu kinalia ndani ya moyo wake. Ametutumikia sana, hebu aseme. Ametumia kipawa chake sana kututumikia, hebu na aseme. Ndipo alipofungua kinywa yule mwanamke. Tena alitaka kukatakataa kwamba hana hitaji lolote. Alishazoea, alisema umri wangu umepita, sina haja, mimi naacha tu nitumike tu mbele kwa mbele, Mungu atanibarikia huko mbinguni. Kama bado naishi, nakwambia tumia kipawa chako, kitasababisha, kitakutambulisha na kitasababisha baraka katika maisha yako. Yule mwanamke akatamka kwamba mimi niko katika nchi hii, katika boma hili, katika uzao huu, sikujaliwa kupata mwana mtoto. Na mtumishi wa Mungu atamka hapo hapo, mama, kipindi kama hichi mwakani utakuwa na mtoto. Akamaliza akaondoka. Lakini kile kipawa kilivyofanya kazi kilikuwa kinalia na kilikuwa kinatangaza ni haki yake atambulishwe kwa nabii kwamba huyu hana mtoto, alafu apate baraka ya mtoto.
Amina.
Kwa hiyo kipawa kinapofanya kazi hukutambulisha wewe, utambulisha jina lako na kusababisha baraka kutokea katika maisha yako.
Amina. Amina.
Haleluya. Kwa hiyo tukaona kwamba kipawa kilivyofanya kazi kwa mwanamke huyo mwenye cheo kilisababisha baraka. Hebu sio mtu wa kulia tu hivi hivi, wa kuomba tu hivi hivi. Hebu chukua hatua kutumia kipawa kilicho ndani yako. Hebu tumika, fanya jambo la kukumbukwa.
Amen.
Fanya jambo litakalo kutambulisha mbele za Mungu. Wewe ni nani? Kipawa kina nguvu. Utendaji ambao unatokana na wewe katika maisha yako na nguvu.
Amina.
Usio naliaga tu nasema sina kitu, kwa kweli mimi sina kitu tu, unatangulizaga huruma tu, sina kitu uhurumiwe. Yesu alishatuhurumia siku nyingi.
Amen.
Angalia nini ulicho nacho. Haleluya. Tunasoma tena katika Luka 7 mstari wa 2 mpaka 4. Luka 7 mstari wa 2 hadi 4. Kuna mheshimiwa mmoja tena alikuwa anaitwa Akida. Huyu mheshimiwa alivyokuwa anaitwa Akida, na mwenyewe pia Mungu akamjalia akawa na cheo, akawa na mali. Siku moja moyo wake kwa kipawa alicho nacho ukawiwa, ukashuhudiwa awajengee nyumba ya kuabudu, nyumba ya ibada. Sikiliza wewe uliye na mali, wewe uliye na cheo, wewe uliye na vitu, na kila mtu ana vitu, si kwamba una vitu. Vitu vyako na vitumiaje, utajiri wako na utumiaje, elimu yako na utumiaje, mali zako na zitumiaje, ujuzi ulio nao na utumiaje.
Amina. Amina.
Mwenzetu Akida, msomi mwenzetu Akida, mwenye cheo mwenzetu Akida, tajiri mwenzetu Akida, akaona kwamba uhitaji huu katika eneo hili nahitaji nijenge, niwajengee.
Amina.
Hawa watu wanahangaika, wako kwenye nyumba hii, kwa kweli hapana. Hebu uwezo nilio nao. Wengi hupita matajiri na magari yao, hupuuza nyumba za ibada. Ukikuta watu wanaabudu wako katika nyumba haijatengemaa, madirisha yapo, milango haipo. Una haki kutumia uwezo ulionao, kipawa ulicho nacho, tumika.
Amina.
Kitakutambulisha, kitakupa baraka, kitakuinua, kitakutendea mema na uso wako. Huyu Akida akaamua kuwajengea wale watu sinagogi. Alipojengea wale watu sinagogi, muda ukapita. Alafu alivyofanya jambo hilo kwa jamii, unajua unapokuwa na uwezo tumia kipawa chako pia kubariki jamii, kuhudumia jamii inayokuzunguka.
Amina.
Jenga madaraja, jenga barabara, hudumia watu, hudumia yatima, sapoti huduma za kiroho, sapoti watumishi wa Mungu kama sisi tunaohubiri.
Amina.
Tunahitaji kwenda hapa na pale, tuna mambo mengi ya kufanya. Sapoti, tumia vipawa ulivyo navyo kusapoti kazi ya Mungu. Sasa huyu Akida ghafla Alikuwa na mfanyakazi wake akaumwa ghafla, ugonjwa wa hatari. Akasema jamani, ugonjwa huu tukisema kumpeleka hospitali hali hii ni mbaya. Wakasema tumemwona Yesu yuko pale anatoa huduma, anafundisha. Wakasema hebu kimbieni. Tena wakaondoka wao kimya kimya, wakaenda wakamwambia mheshimiwa, kuna akida ni kiongozi mmoja mzuri sana, ametujengea sinagogi, ni mtu mmoja ana huduma nzuri sana kwa jamii, ana moyo mzuri sana, ana mfanyakazi wake ni mzuri sana, amekuwa baraka sana kwenye boma lake, lakini amepatwa na ugonjwa wa ghafla, anaweza akafa. Mheshimiwa, twende haraka, twende haraka. Na Yesu alipotamkiwa ni mheshimiwa mkuu, ametujengea sinagogi, anafanya huduma nzuri, anabariki watu, moyo wake ukaguswa na huduma za akida. Kwa hiyo Yesu akaamka haraka kwenda kumhudumia mtumwa wa akida. Kwa hiyo unapofanya mambo mazuri, kipawa chako kinapotumika vizuri, kinashikamana na Mungu, kinampendeza Mungu. Mungu anakufurahia, Mungu anahusika na mambo yako, anahusika na kazi yako, anahusika na mahitaji yako, na chochote kinapokumbana na wewe, Yesu atahusika, Mungu atahusika. Ghafla sasa Yesu akasema twendeni. Wakati wameondoka huko, wanatembea na watumishi wa akida na majirani wa akida, wanafika karibu na akida. Akida akasema jamani, mmemleta mheshimiwa mwenyewe anakuja, Yesu mwenyewe kabisa anakuja kuingia kwenye boma hii. Hapana, hapana, hapana. Mwambieni mheshimiwa, naomba utamke neno huko huko, nina imani kabisa, na imani kabisa. Mimi ni mtumishi mwenye cheo, mwenye mamlaka. Huwa naita maskari, njoo, wanakuja, neno wanakuja, na imani kwa uwezo ulio nao pia wewe unaweza ukatamka, mtumishi wangu akapona. Tamka wewe, tamka tu neno. Na Yesu akatamka neno. Basi kwa imani yako, sijawahi kuona imani kama hii. Kwa imani yako huyo mtumishi wako aliye mgonjwa nawe mzima tangu sasa apone. Ndipo maandiko akasema kwamba tangu saa ile ile yule mtumishi au mtumwa wa akida akapona. Haleluya, akapona. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba unapotumia vipawa vyako vizuri, vinakutambulisha na vinarudisha baraka kwako, vinakufanya uheshimike, vinakufanya utambuliwe, vinakufanya utetemekewe, vinakufanya Mungu awe na wewe, Mungu akupiganie na Mungu ahusike na mahitaji yako yote. Haleluya.